Jumatano nyingine kubwa kuliko tumekutana kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors with my boy Esco Donut. As usual tunakuwa na vibe kama lote la kusogezea show hii kubwa kabisa hapa SNS. So karibu sana na asante sana kwa kuendelea kutuchagua na kututazama, na big shout out, big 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 shout out kwako wewe ambaye ni shabiki mkubwa damdam kabisa wa IG Live, au sio?
Hivi ni kubwa kuliko eh? Jumatano hii.
That's right, man. Yep.
Au sio? Bwana, kama kawaida sisi kama unavyotuona tuko na afya njema kabisa. Kikubwa ni pumzi, kwa sababu unajua hakuna zawadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupa zaidi ya pumzi. Lakini pia najua wanafamilia wa IG Life, wanafamilia wa SNS wote mko na afya njema, mko na pumzi ya kutosha.
Yeah.
Siku zote nasemaga nikiwa na ndugu yangu hapa waga hatuharibu kitu na tunakuletea ambavyo wewe unataka, unafurahi.
True that. Yeah.
Lakini nimpongeze sana kwa interview yake na Ambalulu, nzuri sana, nimeenjoy kusikiliza. Hongera sana kwa interview bro.
Asante kwa kuenjoy.
Au sio? Safi sana.
Naona Amba kweli kukaa kichwani toka asubuhi ananisumbua na Ambalulu Ambalulu. Sijajua anataka nini kwa Amba.
Interview nzuri.
Ah, sawa. By the way, mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donut.
Yes.
Kama kawaida unajua tukiwaga hapa mambo yote yanakuwa ni fire. So point ya msingi ni kwamba huwa tunatoa shout out kabisa kwa watu wote ambao wamekuwa ni wadau wakubwa ambao wanaweka comment hapo kila show ya IG Live inapopanda. Na kwa wale wote ambao wapo kwenye group la IG Live tunawapenda sana, big shout out to you guys. Lakini kwa sasa acha tutembee na zile comments kwa kuangalia majina ya watu ambao waliweka comment zao kupitia show iliyopita ya IG Live, kwa sababu hiyo ndo ticket inayokufanya wewe upewe shout out hapa. Ukilike na kuweka comment yako basi sisi tunakutaja hapa, hatuna hiana yoyote. Let's go.
Yes, kama kawaida namba basi mimi bila yana yote ni wasome ambao wameachia maoni kwenye show iliyopita. Kwa kwanza kabisa, wa kwanza ambaye nimemuona hapa ni Karin. Karin. Huyu ni yule wa nini kwenye group eh?
Yeah, Karen, yeah, I think so.
Umetisha sana Karin.
Yeah.
Lakini pia namuona Mutevas, heshima kubwa sana kwako. Ramsey, tumekuona Ramsey, lakini pia Makunga One, namuona Bakari, namuona huyu anaitwa huyu ni Mbaraki au Mbaraki Hamisi.
Yeah.
Nimekuona pia, lakini pia kuna Noah Mariam Sayari, heshima kubwa sana kwako. Salma Othmani, tumeona maoni yako. Yupo Hashimu Mtamike, Wema Kalamu, lakini pia kuna mwingine ambaye aliachia maoni yake ni John Tadei, heshima kubwa sana kwako. Zabibu Nduwimana, tumeona maoni yako. Nicole kipenzi cha watu, Elimuanga Muna, Mwanajuma O Mahundumla, Somoe Manu, Patrick Kawiba, anaitwa Abdulazizi Dazo, Lucas Msigwa, lakini pia Mohamed Idi na Salma Othmani.
Big shout out.
Naomba niishie hapa, alafu hao wengine hawa nitamalizia baadaye.
Au sio? Sawa. Kama hujasikia jina lako endelea kutazama show, kwa sababu kama uliweka comment yako basi utasikika pengine mwishoni ama katikati, kwenye katikati mwa show, au sio?
Yeah, katikati ya show, yes.
Yeah. Sasa najua unatamani kuja kuoa siku moja.
Nani? Lazima niwe mapema kabisa. Hapo jirani hapo.
Ndio mapema Kenya, eh?
So okay.
Wapi sasa jirani wapi?
Yeah, Kenya.
Alright. Sasa wewe najua una vigezo vyako katika kuangalia mtu ambaye unampenda.
Yeah.
Kuna jamaa, by the way, hii picha imetrend, nimeona leo tuiweke hapa kama kifungulia show, kama kifungua kinywa cha IG Live siku ya leo.
Kifungua kinywa. Yeah.
Huyu jamaa akashika tangazo lake kubwa tu, alafu akaandika tangazo, natafuta mke, sifa namba 1, chura kubwa. Chura ina maana kidogo mzigo, unaelewa zile.
Naam.
Alafu akasema namba 2 awe mweupe, namba 3 awe bikra, namba 4 akubali nichepuke, namba 5 tusizae tule tu bata, namba 6 niwe na mpiga.
Yeah.
Sasa hivi kwenye namba 6 mimi huyu jamani kabila gani?
Anampigaje yani?
Sema kofi nini akimzingua.
Anampa dozi yani.
Utaiona, nadhani unaiona hiyo picha by the way. Just to kufungua show kama kifungua kinywa, chukua hiyo alafu na wewe utaniambia kama ulikutana nayo ama umeiona sasa hivi unaitazamaje. Ungemjibu nini mtu kama huyu?
Katika hizo hapo sifa,
Mtoto wa kike ungemjibu nini mtu kama huyu?
katika hizo sifa ambazo jamaa amezitoa hapo, kuna hata moja ambayo pengine wewe kwako ipo.
Sidhani.
Umeona kuna mweupe, kuna msambwanda.
Sidhani. Mimi nina sifa zangu zingine. Nina sifa zangu zingine.
Upendi weupe.
Sifa zangu zingine mimi yoyote yule, as long as ataingia kwenye moyo wangu basi yes, we can go.
Yeah.
I can go with the flow, anasema eh.
Mizigo.
Chief, mbona umekingana na mizigo?
Yaani sifa ambazo zimetajwa hapo. Sijakaa ni bro, maana Emed alisema kama ana mzigo ni kaka wewe. Emed sio mimi, lakini Emed PhD.
Alright. Sasa bwana mkunaji kutokea Kenya, huyu namzungumzia Willy Paul. By the way, jina la mkunaji limeanzia kwenye wimbo wake na Nandy, wimbo unaitwa Hallelujah.
Pose.
Ndo pale ile anasema bwana mkunaji limemkuta Pele, eh?
Tuko wengi wakunaji.
Jamaa kwao ni mkunaji fundi sana wa kukuna. Jana bwana ameweza kushare, I mean ilikuwa Jumanne, ameweza kushare kupitia Instagram yake picha akiwa yeye na Vera Sidika. Sasa katika kuweka hiyo picha, by the way, imekuwa ni picha ambayo imepata reaction fulani hivi kubwa na ya tofauti.
Okay.
Wengi, kila mtu ameweza kuzungumza jambo ambalo analiona kwake yeye lilikuwa sahihi. Kwanza aliweka hii picha ya kwanza wakiwa wamekaa na Vera kwenye gari, alafu akaweka dash dash in town. Umeona? Vera akaja akacomment akasema bwana mkunaji. Umeona? Willy Paul akamjibu Willy Paul akammention Vera akasema namna gani mkunaji mpya? Umeona? Mkunwaji,
Wow,
mkunwa mpya.
huyu ni mkunwaji mpya.
Umeona? Mkunwa Anakunwa.
Yani anakunwa. Yani Vera ndio mkunwa mpya.
Mkunwa anakunwa.
Yani Willy Paul ndio anamkuna Vera. Yani Vera Sidika ndio mkunwaji mpya. Si ndio maana yake bwana, au mimi nimetia chumvi?
Yeah. Mkunwa, yeye akasema mkunwa mpya.
Yani maana yake hapo ni mkunwaji. Umenipata?
Yeah.
Yeah, by the way, nimependa kuona reactions za watu. Unajua kitu ukizungumzia mtu kama Vera, mtu kama Willy Paul kwa Kenya ni mastaa wakubwa.
Yeah. Sema Willy bwana, Willy anapenda sana kuroll na keki za taifa kwa sababu Vera keki unajua zile. Na kuna picha ambayo ilikuwa na trend siku za hivi karibuni inamuonesha Willy Paul akiwa na Official Lin.
Yeah, Official Lin, yeah.
Watu wakaanza kumtag Nandy, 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 Nandy. By the way, Nandy alijibu ile akasema achane na mambo hayo kwa sababu mimi handsome wangu.
Yeah.
Walisema kwamba umeona handsome wako huko anaibwa.
Anaibwa.
Yeah, Nandy akajibu kwamba handsome wangu mimi alishafariki, umeona eh?
Okay.
Yeah. Sasa hata humu vile vile watu wameanza sasa wakawa wanamtag Nandy, wengine wakiwa wanadhania pengine ni collab, wengine wakiwa wanadhania pengine mahusiano mengine mapya pengine yanataka kuzaliwa kati ya Willy Paul na Vera Sidika. Na wengi wameenda kusema kwamba Vera amekuwa ni mtu ambaye sana anapenda kujiweka karibu na watoto wa kiume ambao kidogo wapo kwenye peak, wana trend.
Wanavuma kwa wakati huo.
Wanavuma kwa wakati huo, umeona? Na sio ubishi, hakuna ukweli, ni ukweli kwamba Willy Paul sasa hivi ni miongoni mwa mastaa kutoka Kenya ambao wa kiume ambao wanavuma sana, umeona eh?
Wako vizuri. Unajua kitu kimoja ambacho nimekiona hapo, mashabiki wamekuwa na tabia ya kumuingiza Nandy kwenye issue za Willy Paul.
Za Willy Paul, yeah.
Umeona, kwa sababu issue ya Willy Paul na Official Lin, wakamtagi pia Nandy kwamba jamaa anaibiwa huko handsome wako.
Nandy, yeah.
Lakini pia issue ya Vera na Willy Paul vile vile wamemuingiza pia Nandy.
Yeah.
So kuna baadhi ya watu pengine wanahisi labda kuna mahusiano kati ya Nandy na Willy Paul. Ndio maana pia wakimwona Willy Paul yuko na mrembo mwingine au keke nyingine ya taifa, basi wanazengo moja kwa moja wanakuwa wanamuingiza Nandy pia.
Yeah.
Bwana, umeona huko, wanamtag ili Nandy akaone.
Kabisa. Sasa hakuishia hapo, Willy Paul akaja kuongeza, baada ya kuona watu wameanza kucomment mambo hayo, akaenda kuongeza picha nyingine ambayo hii akaandika good night from me. Hii picha inaonekana Willy Paul ameinamisha kichwa na Vera naye kakalia, wamekalia gari lile lile, unajua sile.
Yeah.
Afu akapiga picha fulani hivi amazing. Umeona bwana?
Okay, unajua Chris, mtu kama anaamua kukuposti kwenye ukurasa wake ambao una followers wengi, anakuposti zaidi ya mara moja, kuna mawili, kuna vitu vingi sana hapo.
Yeah. Yeah.
Maybe ni marafiki wa karibu, labda ni mpenzi wako, au labda kuna kazi inakuja. So na pengine tujiulize maswali mengi kwamba labda kwa nini Willy Paul amemposti Vera mara mbili, labda kuna kazi inakuja hapo.
Watu wengine wengi by the way wameenda kuna aina ya watu watatu. Watu aina moja wanasema pengine ni kazi mpya inakuja. Unafahamu Vera sasa hivi naye anaimba muziki, alishatoa wimbo wake, na pengine wakasema ita make sense kama mtafanya collab kati yako wewe Willy Paul pamoja na Vera Sidika, kwa sababu unafahamu Vera ni star, unajua zile.
Yeah. Yeah. Yeah, ni star.
Willy Paul naye vile vile sasa hivi ni star mkubwa, ana trend sana na vitu ngoma nyingi akifanya zinaenda mbali kutokana pengine na ukubwa wa jina lake.
Star.
Watu wakasema kama mkikutana mkatengeneza kazi basi pengine inaweza kawafikisha mbali kabisa.
Yep.
Wengine wakasema okay, bwana Willy tunakukanya kama una mpango wa kwenda kuzamia kwenye mahusiano.
Bwana.
Kwa mfano huyu anasema Willy usipocheza poa utaambiwa uko na toothpick.
Yaani asipocheza poa kwenye sita kwa sita.
Unakumbuka asipocheza poa kwamba kama akiingia kwenye mahusiano basi asipofanya vizuri yatageuka yale yale ya Otile, kuambiwa Otile ana toothpick eh.
Hebu tuashumu kapo ya Willy Paul na Vera kwa mfano ikatokea.
Yeah.
Wewe ni mtazamaji.
Itakuwa kali tu. Sema mapenzi tatizo, wapendane. Point ya msingi ni kupendana.
Pendana tu.
Yeah.
Lakini Willy Paul mlokole, si mtu gospel gospel nini hivi.
Aisi atamfanya na Vera naye aokoke, si anaenda kumpa Peleka kanisani nini, anaokoka, maisha yanaendelea.
Aanze kuokoka yani. Usikute inaweza ikawa kapo bora kabisa na hata Vera akaanza kuokoka na yeye.
Kwanza itakuwa ni couple kali kwa sababu ukizingatia wote wana majina makubwa, unaelewa zile.
Yeah.
Kwa hiyo ni couple ambayo pengine itakuwa ina make sana headlines na nini, umeona eh?
Sema inabidi sasa acheze vizuri, au sio?
Asije akaambia yuko na toothpick.
Inabidi awe fundi yani. Karibu sana Tanga bwana Willy Paul.
Sawa, kuna mtu mwingine anasema Vera is always following around those guys that are trending at that particular moment in time.
Okay.
She's so desperate for fame. Akamention Willy Paul, run. Umeona? Kwa maana ya kwamba tafsiri ya Kiswahili kwamba Vera Sidika mara nyingi anapenda sana kuwafuata wale wanaume ambao wanavuma kwa muda huo.
Wanavuma
Umeona? Na ni mtu ambaye anaonekana kabisa anapagawa, unajua, na umaarufu. Watu akammention Willy Paul afu akasema Willy Paul kimbia, umeona, kwa sababu huyu anataka tu kutumia umaarufu wako, alafu mwisho wa siku anakuacha kwenye mataa na kuaibisha kama bwana Otile Brown.
Lakini mimi sidhani kama ni hivyo, kwani kwa sababu gani? Tukiangalia hapo nani kaposti?
Willy.
Umeona? Huyu ndo kaposti picha. So
Kwa Willy anataka fame, kwa anataka umaarufu.
no. Unajua ni kitu kimoja ambacho Mazuri umezungumza hapo na nimekuelewa kidogo. Umesema Willy Paul anapenda kuroll na keki za taifa.
Yeah.
Tunaona ngoma zake mbili na Nandy zilivyokuwa kubwa. Naamini kwamba hii Haleluya imemfanya Willy Paul kuongeza mashabiki wengi, lakini pia muziki wake kukua zaidi Afrika Mashariki.
Yeah.
So nadhani pia anaamua basi kuwa karibu na Vera pengine kikazi ili msogeze zaidi.
Yeah. Yeah, of course mwenyewe nadhani itakuwa ni swala la kazi, kwa sababu kama ni swala la mahusiano nadhani Vera sio msiri sana kihivyo. Vera angetuwekea tu mambo hadharani, basi tungejua nini kinaendelea, au sio bwana? So by the way ni issue, pengine inaweza kuwa ni issue ya kazi, kwa sababu unafahamu wote ni wanamuziki na watu wengine wengi sana wameenda kuona kama collab yao. Mimi mwenyewe naamini kama wakifanya wimbo utakuwa ni wimbo mkubwa sana sana, na pengine utawafikisha mbali.
Kwa sababu unajua kwa nini ngoma yao itakuwa kubwa? Kwa sababu ngoma yao wakifanya itazungumzwa sana.
Yeah.
Yaani itakuwa ni maneno mengi, yani kauli zitakuwa nyingi sana. Kila mtu atakuwa anazungumza na hamu ya kusikiliza itakuwaje. So kwa kitu kama hicho, kwa sababu Vera yuko na mashabiki wengi, lakini pia Willy Paul right now yuko na mashabiki wengi.
Yeah.
Ukichanganya sasa hapo kazi inasogea. So kikazi zaidi itakuwa poa.
Sawa, kuna huyu ambaye tulimzungumza mwanzo kabisa, kuna baadhi ya mashabiki wakaenda kwa wanamtag Nandy, akaandika Willy Paul official Nandy, bwana wako mkunaji nimemuona pale na mwanamke fulani wa kununua nywele.
Yeah.
Haleluya, mimi nasema haleluya.
Da, kununua nywele.
Kununua nywele.
Unajua mimi nimekuwa na maswali mengi sana. Umeona ndugu yangu? Nimeshuhudia kolabo nyingi za wasanii wa kiume na wa kike zikifanyika na wanakuwa karibu, lakini sikuwahi kuona sana wakihusishwa ni na mahusiano.
Yeah.
Lakini kwa Nandy na Willy Paul, yani mashabiki wengi hata kuamini kama watu sio wapenzi, wanaamini wapenzi yani.
Hawataki kuamini. Hamna kitu.
Yaani mpaka sometime unakuwa nakana kwa nini? Yani watu ni wanaamini kabisa watu wana mahusiano ya kimapenzi, lakini tumeona wasanii wengi wakiimba na wasanii wengine, lakini hatuoni hizi kashfa.
Ngoja tuone kama mapenzi yapo yatajulikana, kwa sababu mwisho wa siku hakunaga siri, unaelewa zile. Kama mapenzi yapo basi tutajua na tutaelewa yalianza lini na yamefikia wapi. So wanazengo watulie, au sio?
Na kama yakiwepo itakuwa basi ni kapu nzuri, maana kama vile kama amependwa
Mwendo ule ule. Mwendo ule ule wa Kenya na Kenya na Tanzania tu.
Ila Kenya, da Kenya ise
Kenya bana, nyie endeleeni kuzalisha watoto wakali tu.
kweli yani.
Wanaume wapo wengi watakuja huko kuwachukueni.
Hata wewe pia au sio?
Ila sema dada zetu tena tuwaonee huruma dada zetu bwana. Hebu tuwe serious kidogo.
Hapa Bongo.
Twende nyuma na kurudi. Wabongo wataolewa na nani sasa? Kama wote wanataka kwenda Kenya. Sema kwa sababu Nandy si mtoto wa kike fresh tu.
Unajua kitu kimoja kidogo, sisi ni ndugu unavyojua, Kenya na Tanzania.
Na hao sawa wanakuja kuchukua mabibi huku.
Basi nyinyi vijana wa Kenya njooni Tanzania, dada zetu huko hapo wa kutosha.
Changamkieni fursa. Mje muoe, sio
Ukienda huko Uswahilini huko Mwananyamala huko kwa kina nani huko Maua Kinazi wamejaa na Jasmine na Vingweta, njooni mwachukue. Alafu sisi pia tunakuja Kenya hapo Nakuru.
Kwa tunabadilishana sasa hivi.
Yeah, by the way mimi pesa nikaoa Kenya, nitaoa Kenya.
Yeah. Safi sana mdogo wangu. Hongera sana.
Nashukuru.
Hongera sana mdogo wangu.
Hata wewe pia.
Hongera sana. Mimi mbona unanisema mimi, wewe ndio umesema.
Wote wa wapi?
Sijajua.
Kenya upendi?
Hongera sana bwana.
Kenya upendi?
Hongera sana bwana.
Upendi Kenya?
Alright guys, asante sana kwa kutazama bwana.
Yeah.
Tunatembea na baadhi ya watu ambao pengine walikuwa wamepita kwenye comments. Hebu angalia watu waliobaki sasa hivi mara moja tuone tunapita nao vipi. Na wakati unacheki, acha nikufahamishe kwamba sasa hivi kama bado hujajiunga na group letu la IG Live, fanya hivyo kwa sababu huku mambo yamenoga tunasema.
Okay. Yep. Yep.
Wewe ambaye ni team damdam wa IG Live, njoo sogea kwenye group letu kwa sababu huku tunaendelea kukiwasha kama kawaida, na watu wengi wamekuja huku wana share experience za hapa na pale, watu wanafahamiana, unajua zile kwa wanatengeneza undugu huku kupitia kundi hili la IG Live.
Yep.
So tembea na namba ambayo inapita hapo chini, angalia hiyo namba and then tutumie message WhatsApp na sisi tutaku add moja kwa moja kwenye group letu.
Yep. Kwa haraka yeah.
Kumbuka ukituma namba yako, tuma kwa sababu hatutaki kuingiza watu ambao hawaeleweki. Tuma jina lako, mimi ni fulani natoka sehemu fulani, basi tunaweza tunakuadd moja kwa moja.
Yeah. Yep. Yeah, tukujue, yes.
Hatuna tatizo.
Kwa kumalizia hapo namuona Keti Kidum Jibril, huyu ni bibi ya mkubwa, lakini pia Patrick Kawuba, Hashimu Mtamaika, Aziza Kleni, Saumu Hassani tumekuona, Asnati Asnati, lakini pia kuna Hamisi Salimu, huyu anaitwa nani?
Yeah.
Pasco Ewamta. Lakini pia Aisha Ali, namuona Salum Badru, heshima kubwa sana kwako. Tumeona maoni yako. Ashrafu Nuru yupo, anaitwa Joho Shavu, Ray Wilonja. Hii ni somaje mwanangu hii? Ray Wilonja. Ray Wilonja.
Wilonja, yeah.
Wilonja, Watu wa Uganda Lakini mwisho kabisa anaitwa Elarifu Mohamed.
I don't know.
Elarifu Mohamed. Okay.
So big shout out kwa ninyi wote. Eleweni kwamba tunawapenda sana, na kama unataka kusikia tena kwenye show ijayo, make sure unaweka comment yako hapo. Basi sisi tutapita na jina lako kama lilivyo na tutakutaja kwa bashasha kabisa hapa kwenye IG Live, kwa sababu tunaamini bila wewe hatuna sababu ya sisi kukaa hapa tukaendelea kuongea ongea kama wewe hutazami show wala kutushabikia, au sio?
Ya, ni kweli bila wewe hakuna sisi kukaa hapa kuongea na kuangalia show. Basi kikubwa tumia namba ya chini, tuma message tukuingize kwenye group letu la WhatsApp tupige mastori, na of course kikubwa pia ni kusupport bidhaa ambazo soon zitaingia mtaani.
Yeah.
Yep.
That's right. So asante kwa kutazama show ya leo. Tukutane kwenye show nyingine. Of course itakuwa ni siku ya Jumamosi, itakuwa IG Live kali nyingine kama ilivyo ya leo. Unajua siku zote inakuwa ni lit, au sio?
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Yeah, tufuatilie SNS kupitia Instagram @Simulizi NaSauti, Facebook na Twitter tunatumia jina hilo hilo Simulizi na Sauti. Mimi Instagram natumia Creez_favors kwa maana ya CREEZ_FAVORS. Esco Instagram anatumia esco_donald kwa maana ya ESKO_DONALD, au sio bwana? So fanya hivyo tuchekiane huko afu tuone mambo mengine yanaendaje.
Lakini kumbuka usigeuze gazeti likawa la Kichina, itakuwa lisomeki, yatakuwa matiani hayo.
La Kichina au unaonaje mwanangu? Matiani hayo.
Kabisa.
See you guys next time. We love you.